Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT limechanga kiasi cha shilingi milioni 240 kwa ajili ya waathirika wa tetemeko la ardhi lililotokea mkoani Kagera.
Taarifa za kanisa kuchangia waathirika wa tetemeko zimetolewa na askofu mkuu wa kanisa la KKKT Dr. Frederick Shoo katika mkutano wa wachungaji wa kanisa hilo unaoendelea mjini Dodoma. Taarifa zaidi na Shaban Kwaka kutoka Dodoma.
Mkutano wa wachungaji na maaskofu wa kanisa la KKKT kutoka kona zote za nchi, mkutano ambao unalenga kuimarisha umoja na kushirikiana kuhusu utumishi wa pamoja na masuala mbalimbali ya kanisa katika jamii. Akitoa salamu za kanisa kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, askofu mkuu wa kanisa la KKKT nchini Dr. Frederick Shoo akabainisha mchango wa kanisa kwa waathirika wa tetemeko la ardhi lililotokea nchini hivi karibuni.
Tulipopata taarifa ya maafa yaliyotokana na tetemeko la ardhi kule Kagera, tumekusanya kiasi cha shilingi zipatazo milioni 240 kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu hao. Kutoka kwa wachungaji hawa walioko hapa na maaskofu, kutoka pia kwa washiriki wetu wa ng'ambo.
Swala la kanisa kupinga mahusiano na ndoa za jinsia moja likajitokeza.
Kamwe sisi hatutavumilia wala kushawishika kukubaliana na tabia za ushoga na ndoa za jinsi moja.
Vuguvugu la serikali kuhamia Dodoma nalo likaungwa mkono.
Kutokana na azma hiyo ya Mheshimiwa Rais kuona kwamba makao makuu kweli yanahamia hapa, na sisi kanisa la Kiinjili la Kilutheri tunayo nia ya kwamba tutahitaji kuwa na eneo katika makao makuu hapa, mahali ambapo tutaweza kuweka pia taasisi zetu.
Akifungua mkutano huo, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba akaanza kwa kuomba msaada wa viongozi wa dini kushiriki katika vita dhidi ya dawa za kulevya.
Ninyi mna nafasi kubwa ya kutusaidia kwenye vita dhidi ya madawa ya kulevya. Ninyi mpo kila eneo, ninyi hamhongeki, ninyi hamna fitina. Kauli yenu, ushuhuda wenu na mtawanyiko wenu, kwa kuwa mpo, hamna kata ninyi hamko, ni wa msaada sana kuisaidia serikali katika kupambana na vita hiyo ya madawa ya kulevya, kwa kufichua wanaofanya hivyo. Wapo miongoni mwa wananchi wetu kule tunakoishi nao.
Waziri pia akagusia tatizo la migogoro katika taasisi za dini na usimamizi wa amani.
Zipo taasisi za kidini zinapata tuhuma za vitu ambavyo sivyo. Kwa mfano, taasisi ya kidini mathalan kanisa ama msikiti, watu kugombana mpaka polisi wakaweke uzio wa kamba kuzungushia taasisi hiyo. Hilo sisi kama wizara ni jambo linalotusikitisha, kwa sababu taasisi za kiroho kwa kweli tunawategemea sana.
Baadhi ya maaskofu wakatoa wito kwa viongozi wa dini kuepuka tuhuma dhidi ya biashara ya dawa za kulevya.
Kama wanasikia, wana sauti na wana roho ile ya kupenda watu, ni kuacha tabia zile ambazo zinasema sema katika nchi yetu, tabia za wizi, tabia za madawadawa ya kulevya, tabia za kujipenda binafsi.
Mimi nafikiri ni waanze kama kuna kweli wanaofanya, maana sina uhakika kama kuna wanaofanya, waache, maana haipatani na kazi ya Mungu. Sisi tuli hapa kumtumikia Mungu kwa uaminifu.
Wachungaji wa kanisa la KKKT wanakutana mjini Dodoma kwa muda wa siku 5. Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, Dodoma.